Unajua kwa kawaida kila mtu unapanga maisha yako, unasema kwa kawaida unapanga maisha yako unasema mimi nikipata familia ningependa watoto wawili, ningependa watoto tatu. Na siku hizi katika economy ya sasa hivi nasema huwezi zamani mnaniroga. Unasema uta edit. Unasema huwezi kupitisha zaidi ya watoto. Kwanza nowadays wanasema usipitishe ngapi? 3. So now niko na dada kwa jina Divinar Joseph. Divinar, karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru sana.
Karibia karibia mic tafadhali.
Nashukuru sana.
I tell you.
Mm.
Nikuulize tu swali la kwanza kabla tujaanza hata hii interview.
Mhm.
Uko na watoto watano na unakaa hivi? Ni jeans, ni gym?
Mm.
What is it? You look so good.
Thank you so much.
Ehe.
Nashukuru sana.
Mhm.
Mm.
Hata ukae kama umezaa. Ushasikia hiyo line?
Ah, ni kujipa, ni kuwa na shughuli nyingi.
Okay.
Kwa sababu sasa ukiwa na watoto kama hao, huwezi ukakuwa hata na muda hata tuseme wa kupumzika, kulala, unajua you're always on the run.
Yeah. Wow. So for you it's physical fitness.
Mm.
Do you go to the gym? Diet yako unaangalia
Ah, si, mi hula kila kitu.
all the meals.
Kila kitu.
Okay.
Mm.
Meals zote tatu.
Zote.
Okay.
Mm. Na hapo katikati bado.
Wow.
Nacheza hapo bado.
So zako ni jeans. Just good genes. I have a friend of mine, my colleague as well, Tina Masika.
Nashukuru. Mhm. Mm.
Tunaenda mahali, tunaoda chakula. Mimi by the way, nitakula kidogo tu.
Mm.
Tina tamaliza. Na tunakula pamoja lakini weight inaonekana kwa mtu mmoja.
Eh. Mm.
Mimi. She's just okay vile tu yuko.
Mhm. Mm.
So naomba zako ni jeans. Just thank God you have proper jeans. Anyway, karibu sana kwenye kipindi. So your story ni kwamba ulijifungua mtoto wa kwanza, your firstborn son, daughter.
Mhm. Mhm. Mm. Daughter. Mm.
Okay? Well, so what's your story? Ya pili ikaendaje? Were you married?
Kwa hivyo mimi mwanzo mimi vile ambavyo mmeambiwa, mi jina langu ni Divinar Joseph. Watu wengi kwa mtandao hunitambua kama Divinar Joseph, lakini majina yangu rasmi ni Divinar Nyangarisa. Mwanzo mimi ni mwalimu, mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Mi hufunza Kiswahili kwa mtandao. Kwa hivyo nina website yangu, mi hufunza, sasa nafunza wazungu.
Oh, really?
Unaona wale all Kenyans abroad, majority of Kenyans abroad, watoto wao. Mimi huwafunza Swahili online kupitia Zoom.
Oh, wow.
Kwa sababu sasa ya uzazi huu wa mapacha, wakati mwingine huwa ni muhimu kufanya kazi kutoka nyumbani ili pia uweze kufanya mambo mengine ambayo yanakuhitaji. Kwa sababu wakati mwingine nafaa niwapeleke shuleni, nafaa niende niwatoe shuleni, wakati mwingine ni wagonjwa, unaona? Sasa ile kubalance motherhood, nikaona wacha nifanye kazi, but professionally I'm a teacher. Kwa hivyo sasa mimi nilibarikiwa na mtoto wa kwanza mwaka wa 2011, mwisho mwisho pale Novemba. Kisha mwaka wa 2016 sasa nikabarikiwa na mapacha wanne kwa mpigo. Kwa hivyo sasa
Ulisikiaje umeenda hospitali, radiologist, the ultrasound, right?
yes.
Ukapigwa picha, ukaambiwa congratulations. Not only one but four.
Mwanzo wakati nilitambua kuwa nina watoto wanne, nilikuwa nimeenda zile hiyo ujauzito ulikuwa wa shida sana.
Ujauzito gani? Wa kwanza ama?
Wa pili, au mapacha wanne.
Oh,
Kwa hivyo sasa nikaona inakaa si kawaida, kwa sababu sasa natapika damu, hata kazini nashindwa kwenda.
Ah.
Nilikuwa nafunza hapa Consolata School Westlands.
Yeah.
Yeah. Nilikuwa nafunza. Sasa ikakuwa hata kazini nashindwa kwenda. Nikakuwa mnyonge sana, mgonjwa, kutapika nilitapika kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kila siku. Na si ati mara moja kwa siku.
Ah. Yeah.
Sasa nikaenda hospitali, nilienda hapa hii Mata, hii branch ya Westlands. Nikafanyiwa sonographer akaniambia, I can see more than two hearts.
We.
Nikamwambia unamaanisha nini? Niko na mtoto mmoja ako na mioyo minne ama nini? Akasema hapana, umebeba watoto wanne. Nilishtuka kwa kweli.
Kuna dawa ulikuwa unatumia kabla mimba yako?
Yetu ni familia tu, kwa sababu sisi tuko na mapacha. Kila tuseme my first cousins, kila mtu ako na mapacha hivyo.
Okay.
Hata dada ya babangu ana mapacha. Kwa hivyo sasa sisi kwetu tuseme ni genes. Sasa hivyo ndio nilianza safari.
Na safari yenyewe haikuwa safari rahisi, ilikuwa ni safari ngumu sana.
Ulipoenda, okay, ulireact vipi ulipoambiwa uko na watoto wanne?
Nilishtuka, nilishtuka sana na nilikuwa peke yangu.
Eh?
Nikapigia rafiki yangu simu, nikamwambia mi niko Westlands, kuna habari nimepewa. Akaniambia nikamwambia nimepewa habari mbaya. Akaniambia habari zipi? Nikamweleza. Akasema hapana, hizo ni habari nzuri.
Rafiki yako yupi, baba wa watoto?
Hapana, baba watoto wangu walikuwa wamesafiri.
Okay.
Ilikuwa sasa ni just a close friend. Akaja akanichukua. Lakini mwanzo sonographer, sikulia lakini nilishtuka.
Ulilia? Okay.
Sonographer akaniambia niende kwa gyna. So na unajua jinsi ambavyo kwa kliniki watu jaa, lakini sasa nikapewa hiyo first priority. So nikaenda tukazungumza moja kwa moja na yule daktari. Sasa pia yeye aliyekuwa anaangalia hiyo ripoti, anaiangalia asemi kitu.
We?
Anaiangalia sasa akaanza sasa kunieleza ile putting me through everything. Akanieleza, akaniassure, akaniambia usijali, utakuwa sawa. Kisha nikapewa madawa. Kuna zile madawa za kucontrol ile miscarriage. Hapo sasa
Oh, there's a big chance you could miscarry.
yes. Sasa mi nikaondoka hapo.
Okay.
Wakati niliondoka hapo, ni kama sikuamini. Sikuamini kuwa nimebeba watoto wanne. Tena nikaenda hospitali nyingine
Sasa hiyo ulikuwa ni ujauzito wa miezi mingapi?
kama miezi 2. Si miezi 2, miezi 3. Ilikuwa miezi 3.
Sasa hiyo uko heavy.
Miezi 3.
Extra heavy.
Sikukuwa heavy hata.
Oh, really?
Sikuwa heavy.
Okay.
So kwa hivyo sasa tena nikapanga nikaenda hospitali nyingine. Nilikuwa naona ni kama kana ni mzaha, nikaona huu ni mzaha.
Umedanganywa? Aje? Yeah.
Lazima tena, si unajua tabia za Wakenya.
Nakwambia.
Nikaenda tena hospitali nyingine nikapimwa, nikapatikana ni wanne.
Yes.
Tena niko na ile pillow tu all over. Unajua ule kama unataka ile kitanda ambayo ina adjust, lakini sasa sikuwa na hicho kitanda. Kwa hivyo sasa nimewekewa, sasa nalala kama nimeketi. Cause siwezi lala hivi, siwezi lala hivi. Yani nalala tu nimeketi hivi.
Yani.
Nafunga macho hivi mpaka asubuhi, lakini nimewekewa pillow hivi. Haikukuwa rahisi. Yaani hata kumaliza siku moja ilikuwa ni kazi.
He. Unaitwa mama nani mtaani?
Sasa mimi naitwa Divinar Joseph.
No, mtaani wanakutaga, najua wamekubandika jina.
Watu wengi uniita kale kasichana kako na watoto wengi.
Ati kale kasichana kako na watoto wengi.
Kako na watoto wengi. Yeah.
Wow, narudi tujue jinsi ambavyo ulijifungua kwenda nyumbani ilikuwaje. Mtoto mmoja tu ana kazi. Sasa jamani una watoto wanne. Umenielewa eh? What does that mean for your eldest daughter? Ulimpatia attention? Did you feel at some point like you neglected her? Because you see right now where your hands are extremely full.
Yes.
Sawa, niko naye Divinar Joseph akitusimulia story yake jinsi ambavyo aliweza kupata ni mapacha eh?
Pacha wane kwa mpigo.
Pacha wanne by the way. Kwa hii si mpigo yako, ni definition nyingine, but it's a blessing, blessed 4 times.
Kweli.
Yeah, anyway, una swali kwake, you're struggling as a mother, kipindi hiki umejifungua mapacha, unapata stress ama hata mtoto mmoja na sometimes you feel lost honestly, especially kwa new mothers eh? Na kupatia nafasi kubwa sasa hivi kuweza kuzungumza na Divinar Joseph, aweze kumuuliza maswali, also how she balances, maanake anafanya bado kazi. Sawa eh? 22494 nambari yangu ya SMS. Kwa sasa niko naye Divina, okay. Leo tukizungumza kuhusu vitu ambavyo uzazi tu na alivyobarikiwa kuliko wanawake wote. By the way, literally umebarikiwa kuliko wanawake. Divinar Joseph, mimi by the way kwa maisha yangu yote, hata sisi tunatoka kwa familia ya mapacha, dadangu ana mapacha. Nafikiri ujauzito wangu wa pili hata mimi nilipata pacha. Lakini sasa pacha moja kapotea, inaitwa twin vanishing syndrome.
Pole.
Yeah?
Vanishing.
Yes, yes.
Najua. Disappearing twins.
Disappearing twins.
Pole.
But let me tell you, umeona vile niko na breathe ukiongea. Because I remember nikiwa I think about 8 weeks nilikuwa napumua, nimechoka, nimechoka. Sasa ulifikaje 31 weeks? Grace.
Ilikuwa ni ngumu sana.
Yeah.
Kwanza hapo kwa kupumua, mi nilikuwa mwanzo napumua na natumia mdomo, kwa mdomo. Kwa hivyo sasa lazima nifungue mdomo ili niweze kupumua. Kwa sababu ni kama mapua,
Ni kama watoto wanachukua hewa.
ni kama hewa haitoshi.
Yeah.
Alafu ilifika wakati hata kuzungumza, mazungumzo ikakuwa ni shida. Hivyo ni kama nikizungumza ni kama nilikuwa natumia nguvu sana.
Kutumia nguvu.
Haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu. Mimi kwanza ukiniuliza kubeba huo ujauzito na kulea watoto, nitakwambia kulea watoto ni rahisi.
Yeah.
Kwa sababu hiyo safari ni moto.
Carrying the pregnancy.
Hiyo safari ni moto.
What?
Sana, sana. Ilikuwa ngumu kabisa. Alafu sasa uko na wasiwasi.
So unapata ujauzito, hakuna hata tendo la ndoa, by the way.
Hakuna, kwanza ukifanya hiyo cervical stitching ni hivyo.
Oh yeah, by the way you're done. Na sasa daddy
Si ni hivyo tu ana survive.
iliweza kuleta ugomvi kati yenyu?
Hapana, yeye si mtu mgomvi.
Okay.
Ni mtu muungwana, yeye alinielewa tu sana sana sana.
Unashukuru ulipata mtu very supportive, alikuwa nawe, alitembea na wewe.
Alitembea na mimi hadi dakika ya mwisho.
Vitu vingine, by the way, si vya wanaume. Kuna watu kutoka familia yako, tuseme familia yake, wanawake, your sisters, cousins, did they come to support you?
Mimi nilisaidiwa sana na watu wengi.
Aki?
Sana, people really supported me. Kwanza wakati nilikuwa na ujauzito, nilikuwa hata wale marafiki wanachukua leave, wanakuja wanaishi na mimi. Wanaishi na mimi, wananisaidia. Kwanza hata ni marafiki ndio walifanya ile shopping ya watoto. Marafiki ndio walienda wakanunua, sababu literally mimi nilikuwa grounded.
You can't walk.
Nilikuwa grounded. Nilikuwa siendi mahali na sikuwa naruhusiwa pia. Daktari alikuwa hata ananipigia. Leo umeenda kurandaranda wapi? Niliwacha. Hadi wa leo nikakuwa sasa si mtu wa kutoka. Nilikaa kwa nyumba mpaka unakaa hivi mpaka unajua nyumba yote, kama kuna mark kwa nyumba unaijua. Sasa sikuwa. Marafiki walinisaidia, familia ilinisaidia. Dadangu hata alidefer. Wakati ambao nilijifungua, dadangu alidefer, akakuja kunisaidia kwa sababu wasichana wa kazi hawakuwa wanakaa.
Wow.
Kwa sababu unajua ilikuwa inabidi mwanzo tulikaa hospitali miezi 3. Kwa sababu walikuwa wadogo, unajua walikuwa na ile mizani kidogo. Mmoja alikuwa 1.2 kg, wawili 1.6 na mmoja 1.5.
We?
Na unajua wakishazaliwa tena wanarudi mpaka wanaenda grams.
What? Inapoteza like 200-300 grams.
Wanarudi sasa wanaenda grams. Wakikaa kama juma moja hospitali, kwa sababu walikuwa neonatal ICU. Walikaa neonatal.
So ilibidi ufanye upasuaji, of course, eh?
Nilifanyiwa upasuaji.
Okay.
Kwa hivyo wakati 31 weeks.
At 31 weeks. Okay.
Actually nilikuwa naingia 31, ni kama 30. Hata hiyo 31 ilikuwa tu wiki moja tu. Sasa nikapelekwa hospitali, ilikuwa dharura. Kwa sababu hiyo siku niliamka kama nasikia mwili imekataa.
Huwezi tena.
Mwili imekataa, mpaka mwili sasa imekataa, mpaka hata sitaki kitu chochote. Nilikuwa na kitu ambacho nilikuwa nakunywa ni maziwa. Sasa dadangu akaniletea maziwa kwa bedroom tu. Akaniletea maziwa. Kurudi ameleta maziwa kama saa 2, kurudi saa 5 sijaonja hayo maziwa. Akaniuliza nini inaendelea leo.
But how are you surviving? Because you see they say kama umebeba ujauzito lazima ule lishe bora kwa sababu ya wale watoto.
Lishe bora. Nilikuwa na survive na supplements. Nilikuwa nimepewa zile, nilikuwa na supplements za vitamins, protein, iron zote.
Okay.
Kwa sababu sasa chakula ilikuwa chakula sasa nilikuwa natoa na natapika sana. Sasa sana sana ni hizo supplements. So hivyo tu tukaenda hospitalini, watoto wakatolewa mbio mbio. Nilifanyia ile epidural. Unajua epidural sasa ni kama unaona ni half. Unaona wanatoa, unaonyeshwa. Wanatoa wa pili.
Unaonyeshwa.
Tuseme hao watoto wote within wote, mi watoto wangu wote ni wasichana.
Wa kiume wangapi, wa kike wangapi? Oh, super blessed.
Asante.
Yeah.
Asante.
Wow.
Sasa naonyeshwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, lakini jinsi ambavyo watoto walikuwa wanakaa.
Tudogo.
Mpaka nikashindwa, kwani nimeng'ang'ana hivi vyote alafu watoto hawata survive. Mimi nilisema alafu hawata survive. Like sasa nilivunjika moyo sana.
Oh.
Wakati ambapo niliwaona jinsi wanakaa. Ushaona mtoto wa 1 point.
Tulikuwa
Vile anakaa.
Mine were what? 2.7 na anakaa hivyo. So I can imagine 1 point anakaaje.
Anakaa hivyo. Mimi sasa hata wangu walikuwa hata na unajua wako mpaka hawajashedi nywele, mpaka kuna nywele zingine mpaka kwa uso.
Yeah.
Walikuwa nakaa venye niliona nikasema he. Sasa unaonyeshwa kama second hivyo shi wamepelekwa ICU.
Mm-hmm. Walikuwa na shida gani?
So kwa sababu sasa si unajua
Not fully developed.
alikuwa pia na shida, alikuwa ako one side ko affected, lakini huyo daktari, unajua huyo daktari nikwambia ni fetal gyna.
Mm.
Yeye mtoto akiwa pale tumboni, yeye hujua shida ya huyo mtoto. Yeye unajua ukimsikiza katika mahojiano yake, yeye husema yeye hutibu watoto wakiwa tumboni.
Mm.
Kwa hivyo alikuwa ameniambia kuna mtoto mmoja ambaye one side is affected.
What was affecting the child?
Nitasemaje sasa, vile alizaliwa, vile alianza kutembea ndio tukaona ana limp.
Ah,
Yes, lakini ameshafanyiwa surgery, corrective surgery.
okay. Okay. Mm-hmm.
So watoto si wakakaa ICU, safari sasa ndio ilianza proper journey sasa.
We.
Mi kwanza nilienda kuona kama the following day, kwa sababu unajua, si unajua ile hiyo cesarean venye hiyo hundi inauma.
We.
Nilienda tu kwanza nika blackout nikalala.
Mm.
The following day jioni mi nilienda nikaona, unajua ushaona mtu ako ICU venye sasa ujui anapumua ni machines.
Mm-hmm. Mm.
Alafu sasa ikakuwa hivyo mwezi wa wiki, mwezi wa kwanza, wa pili. Alafu unajua kila wakati daktari mkubwa anakutafuta, nakwambia nataka kuongelesha, hata unaogopa.
Mm.
Mi hata nilikaa hospitali miezi, nilikaa majuma 3, kisha nikakuwa discharged. Watoto walibaki pale
Mm-hmm. Waliketi hospitali kwa muda gani?
kama miezi 3.
We.
Unajua sasa unaenda nyumbani, kuna zile expectations watu wako kuna zile watu wanatarajia unaenda nyumbani na watoto, especially my daughter ule mkubwa.
Wako wapi watoto? Mm.
Watoto wamebaki, like watoto wamebaki hospitali kivipi?
Mm, mm, mm.
Kivipi? Sasa watu wanakuja wanakuona nyumbani tu uko peke yako. Na ukiwa pale nyumbani, changamoto kubwa ni zile simu ambazo zinatoka hospitali. Ukiona tu, nilikuwa naona tu simu
Nyumbani.
imetoka hospitalini, tunasema bas.
Nashtuka.
Unapigiwa, unaambiwa, uko wapi? Niko hapa. Kuja hospitali saa hii. Unaenda sasa unaambiwa, kama kuna wakati nikaambiwa watoto wawili wana hizo heart murmurs, shimo kwa heart. Sasa they put you through. Wanakuambia watafanyiwa hivi, watafanyiwa hivi. Siku nyingine tukaitwa tena, mwingine hana damu. Na wakati mwingi nilikuwa naambiwa maziwa. Nilikuwa nimepewa pressure ya kupeleka maziwa. Kwa sababu daktari ambaye alikuwa amesimamia watoto alisema hawa watoto hawatakunywa formula.
Wakunywe maziwa ya mama.
Tafuta maziwa yako kwa sababu hali yao si nzuri sana. Kwa hivyo wanafaa hiyo maziwa yako iwasaidie. Sasa nilikuwa na pressure ya kuexpress. Uji hapo nimewekewa uji hapo.
Stress inakupa stress.
Nimewekewa uji hapo, nimewekewa njaa hii kwanza hata hiyo ilinishinda kula, nimewekewa.
Njaa hii. Njaa hii kuna maziwa wazimu.
Mpaka ilibidi nikapewa dawa. Kuna tablets zinaitwa Motilium tablets.
Mm. Okay.
Hizo zili stimulate maziwa sana.
Okay.
Sasa kwa muda niseme kama kwa wakati niseme hivyo si ati wawezi kunywa bado, ni walikuwa wanalishwa na pipes. So tunaenda tunaona ilikuwa safari, na unajua pia kifedha.
Unajua ukosefu, unajua maziwa ukifikisha itaibiwa.
Kifedha pia sasa watoto wanakunywa maziwa.
Watoto wanakunywa maziwa, so hakuna mahali inaenda.
Pale sasa pia diapers. Pia unapeleka diapers, unaambiwa diapers zimeisha.
Wa
Diapers zimeisha ama tutumie za hospitali. Unajua za hospitali zinawekwa kwa bill.
extra.
Yes, diapers nini?
Yeah.
Sasa
So inabidi uketi hata hospitalini wakati mwingine ukamue maziwa.
ukae huko ukamue.
Yeah.
Na unajua sasa nilikuwa naenda huko hospitali huko Parklands, tulikuwa tunaishi Kawangware.
We.
Ilikuwa mbali.
Transport. Oh my sister.
Unajua sisi tulikuwa familia ndogo.
Yeah.
Tulikuwa familia ndogo, tuko na ka one bedroom hapo, unajua?
Yeah. Mm, mm. So hata inabidi uhame.
Tulihama. By the way, kabla watoto sasa waingie kwa boma, kila kitu ilibadilika. Tuliongeza vyombo, malazi, nyumba tukahama, kila kitu.
From 1 to 5. From a family of one to a family of seven.
Yes, kila kitu. Sasa juu sasa utakuwa unakuwa na wageni wengi, unajua?
Yeah. Yeah.
Kila kitu ilibadilika. Yaani maisha ilibadilika kabisa.
Mm-hmm, mm, mm.
Tukangojea. Nilikuwa na ule kijakazi ambao tulikuwa naye pale nyumbani, tulikuwa tumemweleza, tukamwambia kuwa atatarajia watoto wanne wadogo, na kisha tukamwambia kuwa tutaongeza mfanyikazi mwingine.
Mm-hmm. Mm.
Lakini Huyu msichana hakungoja, alienda.
We.
Alienda nikiwa hospitali. Na alitoroka tu, si ile ati decent, aliamka tu asubuhi akadisappear.
Aliona ui. Okay, sawa, umeenda nyumbani sasa, umekuwa discharged, watoto wamepona. Unajua nimeona picha yako, baadaye kidogo tutaweza kuweka katika mitandao yetu ya kijamii ili uweze kuona. Nimeona picha yako watoto wote wanne, nashindwa unawanyonyesha vipi?
Sasa walikuwa wananyonya, kuna hizi lactation pillows.
Yeah.
Unaiweka hivi. Sasa si watoto unawaweka like hapa sasa ndio vichwa viko hapa. Wamelala hivi. Sasa unanyonyesha wawili.
Okay.
Wale wengine wawili wanafichwa. Wanafichwa ndio wasione hao wakinyonya.
Kwa nini?
Si hata wanataka kunyonya.
Wataanza kulia.
Wataanza kulia. Mwanzo sasa kama wakati ambao walikuwa wamekuwa wakubwa. Sasa wanafichwa. Kisha wanyonyesha na ngojea kama 4-5 hours. Lakini haikukuwa ile kuwanyonyesha ati ya kuridhisha. Yangu it was more bonding. Sana sana sasa walikunywa formula.
Okay.
Walikuwa wanakunywa 2 tins a day. Kifungua moja asubuhi by
Na tini moja ni 1500.
hiyo time it was 2016 it was around 1250. Na bado unajua naenda kununua Biashara Street, at least huko ni cheap.
Ndio.
Ukifungua tin moja asubuhi by saa 9 hapo imeisha. Unafungua ingine. Hiyo ingine si unajua ina run the whole night. Asubuhi imeisha.
We.
Sasa kifedha, tulikuwa na changamoto ya kifedha. Ile unakosa, ushaikosa pesa mpaka unaanza kuangalia nguo zako ndani kama kuna mia ulisahau hapo ndani.
Kuna tunguo. Yeah.
Lakini nashukuru Mungu.
Wana miaka mingapi sasa hivi?
Karibu wanaingia miaka 6.
Imagine you did it.
Ikifika June wanaingia miaka 6.
You did it.
Asante.
So during this period, because there's a lot of pressure na watoto wako ambao umejifungua mapacha wanne, mtoto wako wa kwanza ulikuwa una balance vipi jamani to reassure?
Mtoto wangu wa kwanza sasa ikakuwa nimemsahau na si kwa kupenda.
Yeah.
At some point hata mwalimu akanipigia shuleni. Akaniambia mtoto afanye homework mpaka anajisainia na pencil. Unajua? Si unajua lazima mzazi atie sahihi.
Mzazi, yeah.
Akaniambia hebu angalia mtoto. Mimi nikamwambia mwalimu wake wa darasa, nikamwambia sasa huyu mtoto wewe ndio utamwangalia. Mimi wewe muangalie tu.
Sina nguvu, sina uwezo.
Wewe muangalie kwa sababu sasa usiku silali. Unajua watoto ukilisha mtoto wa kwanza, tuseme watoto umewaweka wamelala, tuseme wamelala saa 3 ya usiku. Aya, masaa kama mawili matatu, wa kwanza ameamka. Wa kwanza amke ama waamke wawili.
Anachota
Nianze kuchanganya ile kumix ile formula nimpatie. Ilifika wakati sasa hata maziwa hakuna, maziwa ilipotea sababu ya kutolala, alafu kifedha hamna pesa, unajua mimi hapa sifanyi kazi.
stress.
Tulikuwa sasa tuko tu. Unajua pale hospitali tumelipa bills, tuko tu, tumebaki hivyo. Sasa ukilisha mtoto wa kwanza alale, si unamlalisha? Unajiekelea kidogo, after 30 minutes wa pili ameamka. By the time unamaliza wa nne, ule wa kwanza ulikuwa umelisha wa kwanza ameshaamka.
Ana njaa.
Ameshaamka. Mimi hata kuna wakati mwingine niliambia bwanangu, nilimwambia watoto si tuwarudishe hospitali. Akaniambia tuwarudishe hospitali, si waende wakaa huko. Waende wakaa huko.
Umechoka. Yeah.
Ilikuwa ni, alafu unajua hawa vijakazi hutawaamsha usiku.
Ni watoto wako.
Ile kuamsha usiku. Usiku nao you have to take full charge. Alafu walikuwa na choke. Walikuwa na choke sana. Ulikuwa ukiwapea chakula, si unajua sasa ni wadogo.
We.
Kwa sababu tulienda nyumbani wakiwa kama 2.2. Wacha nikwambie kuongeza kilo, it's like mining gold. Leo unaambiwa wameongeza, unaambiwa walitapika tena wakapunguza. Unajua utadischargiwa mpaka wafike 2.2. Sasa pale nyumbani ni kung'ang'ana. Alafu pia tulikuwa tumepewa supplements za kuwapatia, za kuwa boost immune yao. Tulikuwa na iron, calcium, nini hizo zote. Mtoto mmoja ako na dawa kama 5. Mmoja ako dawa kama 5, mwingine hivyo, mwingine hivyo. Kidogo hizi madawa pia ni tofauti kwa watoto, kwa sababu kila mtu alikuwa na matatizo yake tofauti.
Matatizo yake tofauti.
Sasa ikafika mahali hao watoto hata walikuwa na tags. Hizi tags sijui zilipotea. Sasa hata sijui kama tulichanganya majina.
Ah? Kwa hiyo unaweza kuwa ulichukua mtoto wenyewe.
Ni kama watoto nao ni wangu, lakini majina nashuku sana.
Sasa unashindwa, unapea mtoto dawa, unashindwa, unapea wa kwanza, wa pili. Unajua sasa hapo kunakuwa labda na interruption kidogo. Sasa unashindwa, huyu nimempea dawa gani ama nimempea mara mbili. Ilikuwa shida. Alafu unajua kuna vitu zingine as a mother lazima you take charge.
You can't delegate vitu kama madawa.
You don't delegate. Vitu kama dawa, me I don't delegate. Kuosha watoto, there are things I do myself. Kuwavalisha, mi kuna vitu mi hufanya peke yangu. Unaona sasa kukakuwa na changamoto tukaendelea hivyo, lakini Mungu ni mkuu.
Okay. Mungu ni mkuu.
Mungu ni mkuu.
Acha nikusomee messages zako. Hata sijaipata messages nyingi hivi.
Saizi ni
Wa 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 wa. Huyo mama apewe sifa sana. Oh my God. Eh? Watoto watano aje. Mimi ni Lewis kutoka Mount Elgon, nashukuru mgeni sana. Swali langu ni kwamba alikuwa anawanyonyeshaje? Ameshajibu swala hilo. Mimi niko na wawili na nalemewa. Jen kutoka Embu. Masawe mama, for me niko na mtoto mmoja, kuna 1 month, lakini nasikia ni kama nimekaziwa. I can't go out or do anything. Nakwambia uzazi ni kazi. Faith kutoka Ngong. By the way, ukishajifungua unasahau kama miaka 2 of your life. Until this child is about 2 years, then now you can start meeting your people, go places, do stuff. Otherwise, kaa nyumbani, lea.
Kaa nyumbani lea kweli.
Sawa? Okay. Mimi ni Okinyo kutoka Ndenga, Aboke, toko, kama ulivyosema hapo awali, na umeona watu wengi wameweza kuchangia by the way, kwa sababu watu chukulia kubeba ujauzito kama mzaha. Si rahisi kubeba ujauzito. Baada ya hapo kuna sasa malezi. Sawa, lakini yako, yours was a special case. Unasema kubeba ndio ilikuwa kwa kazi.
Mimi kubeba, mimi naweza sema kubeba ndio ilikuwa kazi.
Yeah. Okay.
Mimi kama watoto wametoka kwa tumbo, afadhali uone hapo.
So, my very most important question. Unapanga uzazi ama ulifanya TL?
Nilikuwa nataka kufanya TL, lakini wakati mwingine wale gaina huwa wanakataa. Wanasema lazima ukuwe umefika age fulani. Kwa hivyo hawakubali. Wanakuambia kwanza tulia kwanza. Lakini mimi sitaki watoto wengine.
Umemaliza?
Mimi naambia tu Mungu, kuna watu wengi sana wanatafuta watoto. Kama ikiwa Mungu anataka kunibariki tena, abariki hao wengine. Mimi aniache. Mimi nimeshukuru. Mimi nimeshukuru. Mimi niko sawa.
Umetii.
Mimi nimetii. Mimi saizi mimi nakimbizana sasa kutafuta hela na kuwalea.
Na kulea watoto sasa. Yeah. Okay. Uwe. So unatumia mbinu gani ya kupanga uzazi? Leo Mungu akubariki tena na tena, unajua wewe ni mtu wa mapacha. Unachapa zingine ka triplets.
Mimi nina chill.
Unachili vipi na uko na mzee?
Nina chill tu.
Mko pamoja by the way na mume wako bado?
Yeah, tuko pamoja, tuko pamoja.
Okay. Safi. But it's working for you because you know sometimes they say unatumia mbinu fulani ya kupanga uzazi and then churu.
Yes. Ina back.
I know. Yaani hata naona uoga kwa macho yako. Hutaki tena watoto, you're done.
Mimi hapa. Mimi hata kama ni one boy sitaki. Niko sawa tu na wasichana.
But then you get that a lot. Manake hata mimi na watoto wa kike watatu
Najua wasichana wako nawafuata sana.
I know unaambiwa si utafute kijana. What? Really?
Hata juma lililopita tu nimepatana mtu kwa mall tu, stranger. Najua nikiwa in a public place. By the way, watu hutufuata, wanachukua videos, wengine wana request for photos. Wengine wanakupiga tu.
Unaona labda ulichukua watoto wa jirani.
So wanataka kukuuliza maswali, unajua. So mi huambiwa, sasa ongeza unajua wakisema ka kijana they mean a boy. Ati sasa ongeza ka kijana.
Kwani watoto wa kike si watoto? Eh? Your mother is not a woman.
Lakini watoto, mtoto ni mtoto. Kwa sababu mimi katika hii safari yangu nimepatana na watu wengi ambao haswa wale ambao wanajaribu kutafuta watoto.
I know.
Unajua huwa wananitafuta, labda wanadhani mimi nilitumia, wananiuliza wengi sana.
Ulitumia kitu.
Mtu ananiambia nimekaa kwa ndoa miaka 10, miaka 20, miaka 15. Hadi kuna mwingine aliniandikia, I think alikuwa kutoka Canada. Aliniambia yeye alijaribu na haikuwezekana. Mpaka akaniambia, unajua mimi niko na picha za watoto wako kwa gallery nyingi sana. Utaniwia radhi. Nikamwambia mimi sina shida mami.
Yani God blessed you like that, yeah. So kuna mtu anauliza hapa, how do you know their names? Eh?
Ni Lara, Liana, Libby, Lisa.
Ati unanipea uoga wa kubeba mimba.
Tuko na Lara, Liana, Libby and Lisa.
Tena wote L.
Ni L.
L L L.
L, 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 L.
Liara, Lara, Liana, Libby.
Lara, Liana, Libby, Lisa.
Okay. Are they okay?
Na mkubwa ni Lana.
La ish. Wow, unacheza tu na L, eh?
L, L.
So let me ask you, ni identical, are they fraternal twins?
Jinsi ambavyo daktari aliniambia ni two sets of identical, like ni two eggs zili break.
Wanafanana?
Sasa wanafanana wawili wawili.
Okay. Okay.
Lakini jinsi ambao wanaendelea kumea, mi huona ni kama si wanamea.
Ati kumea kwani ni mboga?
Sasa mi huona ni kama hawafanani.
Lakini unaweza kuwatofautisha.
Naweza watofautisha.
Okay.
Lakini kuna watu, tuseme nikiwa na mgeni, huwa na hata baba yao ilimchukua muda sana kuwajua.
Kuwajua.
Alishinda ameniuliza aka ni kagani? Aka ni kagani? Aka ni kagani?
Kwanza tukiwa tudogo tute tunafanana.
Hata wanamwambia, mimi sio Lisa, mimi ni Liana.
Unajua twins wako na attachment fulani. I have my nieces ambao ni twins, eh? Wanashindaga pamoja by the way. Sawa, eh? Huyu akifanya hivi anafanya hivi. Akimpakulia chakula anapakulia mwenzake chakula. Sasa huyu firstborn wako ambaye alizaliwa tu yeye peke yake. Does she feel left out na hao wenzake?
Sometimes she feels left out, lakini sasa saizi nimemuengage miaka 10.
Ana umri gani? Oh, okay.
Saizi nimemuengage. Alafu najua yeye sasa umri wake na hawa ni kama hawezi cheza hata pamoja. You know, they can't even watch together. Wako kuna tofauti. Kuna hiyo tofauti ya miaka yao, haiwezi waruhusu wafanye vitu pamoja. Ni very rare wapate pamoja. Sababu sasa hawa wanatembea kama group. By the way, kama ni kwa jirani wanaenda wote.
Wanne.
Niko na mtoto mwingine wa dada yangu ako 3 months older.
Yeah.
Ni ambayo nimemlea. Kwa hivyo hao wa watano. Sasa hao huenda wakienda kama ni kwa jirani. Kwanza juzi jirani ameniambia alipatia wawili apples, akamwambia ati wengine za wengine ziko wapi?
We?
Wakamwambia na wengine ziko wapi?
Unajua hata kualikwa ni ngumu. Mtu anashindwa na huyu mama nikimwalika.
Yeah, akamwambia na hao wengine wako zao ziko wapi?
But then do you get that? Marafiki zako, mkifikiri tunaenda sote as a family, you're seven. The car is full.
Sasa mimi hata holiday, mi naona tu watu kwa mtandao wanaenda holiday, mi nikipiga hesabu inakataa, inasema hapana.
Okay. Na kualikwa kwa parties
Sasa kualikwa, hey.
unapata dhulma.
Sasa kualikwa, unajua sisi walikwa peke yetu, tunajaza party. Kuna wale marafiki anasema hadi vile ukishakuja na hiyo squad yako tuko sawa.
Kwisha, Wow, inawasaidia exclusivity.
Sitaleta wageni wengine.
Wow, maneno yako mwisho ni yapi? Kwa kweli swala lako limeweza kushtua watu wengi sana. Kwanza kuna moja nikimalizia mwisho anasema, naitwa Scofield, nisikie demu yangu amebeba watoto wanne guy. Nachukua visa hadi Russia na Ukraine nikapigane, natoroka. That lady deserves golden boots. Baba Masia this. Anyway, maneno yako ni ya mwisho ni yapi? Wasia wako ni upi kwa mwanamke ambaye sasa hivi ana mapacha, amebeba ujauzito pacha? Umeelewa, eh? Unaweza kutoa.
Maneno yangu ya mwisho ni kuwatia moyo. Mwanzo kuwatia moyo wale ambao wanatarajia watoto na bado hawajabarikiwa bado, nawatia moyo wakati wa Mungu. Unajua kuna ule wakati wa Mungu ambao Mungu atasema kama wakati wako hujafika unaendelea kungoja. Kwa hivyo nawaombea pia. Nimesikia nimesema ikiwa Mungu anataka kunibariki, heri abariki hao wengine. Mimi nawaombea pia watabarikiwa. Na wale ambao wana mapacha, najua hata mtoto mmoja si kazi by the way. Hata wale wako na mapacha na wasihi pia wasikufe moyo. Waendelee kukazana, watafute mbinu ambazo zinaweza wasaidia kusurvive. Najua kuna mbinu nyingi za kusurvive. Kama sasa sisi watu tuna mapacha, tufanye shopping kwa supermarket, sisi tunaenda kwa wholesale. Tunaenda kununua kama tunaenda kuuza.
Yeah. Sasa wajakuwa teenagers ndio utii.
Tunaenda kuuza. Kama ni nyama, hatununui nyama kwa butchery ngo. Sisi tunaenda kwa kichinjio. Unaona Tunapanga line na wale hizi gari za butchery zikikuja kuchukua asubuhi, na sisi tuko hapa pia tunanunua pale kwa sababu ni cheap.
Mm, mm, mm.
Kama ni sare za shule, hatuendi sasa kwa uniforms hizi, lazima tunaenda huko huko kwa mahali wanachukua hao wengine hao wa kuuza.
So,
Sasa lazima uangalie mbinu za kusurvive.
mm,
Kama ni textbooks, kama unajua mtu ambaye mtoto wake alikuwa labda grade 2, unaenda una exchange, unaona mambo kama hayo.
mm,
Sasa kuna venye unafaa usurvive.
mm.
Kuna venye unaweza kuwa unaishi maisha mazuri lakini au gharamiki sana.
Yeah, yeah. Okay. Wow.